Nam, hali gani ndugu yangu, popote pale ulipo leo, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Taarifa kubwa tulionayo katika chumba chetu leo ni moja kwa moja kuhusiana na taarifa ambazo Watanzania wengi mnazifahamu kwamba imepata sasa takriban siku 3 ama siku ya 4 toka kwa kutokuonekana kwa wakili Mwabukusi, Wilbrod Slaa pamoja na bwana Mdude. Na sasa taarifa hizi ambazo zimeletwa kwetu ni kutoka katika chanzo cha habari kile cha Amnesty International. Yani hawa ni waangalizi wa haki za kibinadamu ulimwenguni kote. Wametoa taarifa kwa serikali ya Tanzania na kuipatia muda wa kuweza kuwaachia wale wote wanaowashikilia hivi sasa kutokana na tuhuma zile ambazo wamepewa hasa katika swala zima la kukosoa uwekezaji hasa katika eneo la mkataba na DP World. Na TanAfrica tunakwenda kuangazia taarifa hii kwa ufupi kabisa, lakini pia mwisho kama kawaida yetu tutafanya uchambuzi yakinifu katika kile tunachokiona na yale maonyo tulikuwa tunayatoa dhidi ya serikali iliyokuwa imejinasibu hapo mwanzo na kupewa sifa nyingi kwenye masuala eti ya haki za binadamu, utawala bora pamoja na mambo yanayofanana na hayo. Hatukutegemea mambo kama haya kuanza kuyaona sasa kutoka katika taasisi za kimataifa kuanza kuinyoshea kidole serikali ya Tanzania kwa kuvunja haki za kibinadamu hasa kwa kuwakamata watu ambao wanatoa maoni yao. Na hapa wamesema kabisa wazi kwamba shida ni kwamba wanaminya uhuru wa watu kutoa maelezo, freedom of expression. Kwa hiyo ndio jambo ambalo hawa watu wa Amnesty International wamelizungumza hasa katika taarifa yao hii. Nikisoma kipande hiki kutoka katika taarifa iliyoandikwa kinasema hivi: mamlaka inatakiwa kuacha mara moja kuwakamata wakosoaji ama wanaharakati wanaokosoa kwa njia ya amani, ama hata wale wanaharakati ambao wanaotoa maoni yao. Hivyo tunatoa wito kwa haraka zaidi, tena bila hata ya masharti, watu hawa kuachiwa huru. Mwisho wa kunukuu. Lakini maneno haya yalizungumzwa na Bwana Tigere Chagutah ambaye ni mkurugenzi huyu kutoka katika ukanda huu wa Mashariki pamoja na Kusini mwa Afrika, ambapo makao makuu yako pale Afrika ya Kusini. Lakini pia kwa faida yako msikilizaji na mtazamaji wa TanAfrica TV, unaweza kuingia kwenye tovuti hii ya Amnesty International Organization ili uweze kujionea kile kilichoandikwa. Taarifa hii ilichapishwa tarehe 14 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023. Uchambuzi na ushauri wa TanAfrica. Kuanza taarifa yetu, tunaenda kuangazia kile kilichofanywa ama kutolewa hadharani na IGP Camillus Wambura. Moja ya kauli aliyoitoa ni kuhusiana na baadhi ya watu ambao wenye nia ovu ya kutaka kuipindua serikali ya ndugu Rais Samia Suluhu Hassan. TanAfrica tulijikita zaidi kuiangalia kauli hii na nini maana ya kutumika kwa kauli hii na maswali, je, ilistahili kutumika kauli hii ama kulitakiwa kuwekwa na kauli nyingine mbadala ambayo ingeweza kutumika na isingeweza kuleta taharuki? Mapinduzi. Tumeshuhudia hivi karibuni kuna mataifa kama ya Burkina Faso, Niger pamoja na taifa la Mali. Nguvu ya kijeshi iliyotumika kuwaondoa baadhi ya marais madarakani waliokuwa wakifanya kazi kinyume na utaratibu, lakini pia bila kufanya kazi kwa matakwa ama malengo ya wananchi. Mapinduzi yaliyoungwa mkono na raia wote wa mataifa hayo, mapinduzi yanayoashiria mwanga mpya kwa mataifa hayo, yamekemewa vikali na baadhi ya mataifa ya nchi za Magharibi pamoja na Marekani, ambayo kwa kiwango kikubwa mataifa hayo yanashutumiwa vikali na mataifa haya ya Afrika yaliyoamua kujichukulia hatua mikononi kwa kupoka rasilimali zao, huku wakiwaacha wao wakiwa hawana lolote la kufanya. Taarifa iliyotolewa na ndugu Camillus Wambura kwa swala la baadhi ya watu kutaka kuipindua serikali limekuja katika nyakati ambazo sio rafiki katika bara la Afrika, lakini pia ni kauli inayoweza kuchochea mdororo wa kiuchumi katika taifa la Tanzania, hasa kwa kuzingatia ikiwa kama tunategemea watalii pamoja na wawekezaji kukuza uchumi wa taifa la Tanzania. Wanapozipata habari hizi, huenda wanaweza wakafunga biashara zao na wengine kufikiria mara mbili taarifa za kuja katika ardhi kama Tanzania. Lakini TanAfrica ilienda mbali Na kuangalia ni nini chanzo cha kauli hizi, na majibu ni kama ifuatavyo: ni matumizi mabaya ya nguvu kubwa kuliko matumizi makubwa ya akili. Yote haya ni kutokana na swala hili la mkataba wa DP World dhidi ya bandari za Tanganyika, na pamoja na yote wanayoyafanya ni bado inaendelea kudhihirisha udhaifu wa serikali yetu, maana yaliyozungumzwa ni mengi sana. Lakini jambo hili linalofanyika sasa, inafahamika kesi hii ilishakuwepo mahakamani na timu inayojinasibu kwa jina la Timu Wananchi iliangukia pua. Na kama hili halitoshi, waliahidi kwenda kukata rufaa na kupinga vikali maamuzi yaliyotolewa na majaji waliokuwa wakisimamia ama kusikiliza shauri hilo. Ukiangalia vizuri, waliokamatwa ndio vinara katika Timu Wananchi. Sasa swali kubwa litakaloulizwa na yeyote yule mwenye akili timamu, je, wanawakamata wale vinara ili wasiweze kwenda kukata rufaa na muda ule upite na wao wayamalize mambo yao kama serikali? Ushauri wa TanAfrica kwa serikali sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wahenga waliwahi kunena, unaweza kufunika kila kitu lakini sio uvundo. Uvundo hata kama utaufunika, wakati wake ukifika wa kutoka utatoka tu. Serikali yetu, hakuna haja ya kutumia nguvu yote hii tunayoitumia. Ni vyema tukayaacha mambo yaende taratibu. Waacheni wakakate rufaa. Ikiwa kama bado katika rufaa yao haina mashiko, hawatoweza kushinda. Lakini angalizo ni moja, ikiwa kile wanachokizungumza tunajaribu kukizima kwa hila na tunajua kabisa hali kina ukweli ndani yake, nataka niwahakikishie hakitopita hivi hivi. Inaweza ikapita miaka mingi, lakini iko siku ukweli utatoka hadharani. Ni vyema tukaitenda haki ili kuiandaa kesho yetu duniani na ahera. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.